Guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare, au sio guys? Anyway, so kwa wale basi ambao ni wageni ambao hamjaangalia sehemu ya kwanza ya video hii, hakikisha unabonyeza link hapo chini. Nimeweka link ya video ya sehemu ya kwanza ya safari ya Saidi kutokea Tanzania mpaka kufika Poland. Yes guys, so karibuni sana kwenye sehemu hii ya pili ya documentary ya maisha haya ya Saidi. Saidi mpaka sasa na miezi 3 nchini Poland. Yes, ameshaanza kazi tukaanza na miezi 3 akiwa nchini Poland. Maana kuna wengine wameuliza, kwa hiyo Saidi tumeona video ile amefanya akiwa Tanzania, mmefanya interview. Kwa hiyo yuko Tanzania au yuko Poland? Kwenye ile video ni Tanzania au ni Poland guys? Pale ni Tanzania, video yote imefanyika Tanzania. So leo ndio mtaweza kuanza kuona video ya Saidi wa mara kwanza akiwa Poland. Yes guys. Lakini pia kuna mambo mengi ametuelezea safari yake ilikuwaje na vitu vingi. Twende basi moja kwa moja tukamsikilize Saidi. Mimi nisikatishe guys, nisikatishe katishe. Twende basi tukamsikilize Saidi, au sio?
Salumu Media. Kwa wale ambao mnafuatilia story yangu kwenye YouTube channel ya My Sister Mafranjo, huko nyuma kuna story ambayo nilioelezea nikiwa Tanzania. So now nishafika tayari, niko Poland hapa, na naomba mufuatilie pia sehemu yangu ya pili ya safari yangu. So sasa hivi niko Poland na nishaanza kazi na nishaanza maisha kwa ujumla. So nashukuru sana Mungu na karibuni sana muendelee kufuatilia sehemu ya pili. Hizi ya safari, baada ya kupata visa, kwanza nilipata changamoto kidogo nakumbuka, kwa sababu nakumbuka waajiri wangu wa Poland, yani mabosi zangu walikuwa wanataka mimi nije. Baada ya kupata tu visa tukawapa taarifa kwamba visa imetoka, so wao wakataka mimi nije. Afu mimi nilikuwa sijajipanga nini kuhusu swala la nauli, kuna vitu vyangu ilibidi niviuzeuze na nini, lakini yangu nakumbuka ilianza Dar es Salaam International Airport, ilikuwa saa 5 na kama na nusu hivi kwenye kampuni ya KLM, na nikafika Amsterdam Uholanzi kama saa 1:30 asubuhi. Ya saa 1:30 asubuhi, kwenye saa 2:30 nafikiri tena nikawa nimebadilisha ndege pale kutoka Amsterdam Uholanzi kuelekea Warsaw Poland. Hapa ndo nyumbani, ndo sehemu ambayo naishi hapa. Kama mnavyoona hapa, maandalizi ndo haya hapa, ndo najiandaa, safari tayari imesha noga hapa. Umeona? Kwa hiyo haya ndo maandalizi, najiandaa kwa ajili ya kupaa, wenyewe wanasema. Kama maandalizi kama hivi mnavyoyaona hapa, ndo nishakamilisha kila kitu, sio muda wowote sasa hivi naondoka hapa. Nakumbuka ilianza Dar es Salaam International Airport, ilikuwa saa 5 na kama na nusu hivi kwenye kampuni ya KLM. Nilipofika Amsterdam nilihangaika kwa sababu uwanja wa Amsterdam ni uwanja mkubwa, yani ndege ni nyingi, watu ni wengi. Hasa ule ugeni ugeni nilikuwa peke yangu, kidogo ilinipa tabu. Lakini nashukuru nilimpigia simu sister akanielekeza, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, Mafranjo. Akaniambia fanya.
Moja kabla ya safari nikawa nimeshamwelezea Saidi, kwa sababu kama mnavyojua Saidi yeye alikuwa hajui Kiingereza kabisa wakati tunaanza process. So tulivyoanza process nikawa namwambia anza kidogo kidogo kujifunza, na kama alivyoelezea kwenye video iliyopita akaanza kujifunza kidogo kidogo.
Black.
So kwa wale ambao pia mnauliza Saidi anajua Kiingereza, tuendelee kusikiza hii video, mwenyewe ataelezea vizuri zaidi.
White.
Lakini mimi siku moja kabla safari nikaanza kumuelewesha ile tiketi nayo, unajua sababu tiketi ya ndege iko very complicated kwa mtu ambaye hujawahi kusafiri kabisa, kujua hii ina maana gani, hii ina maana boarding ina maana gani, sijui nini ina maana gani, unaona.
Circle.
Sasa humu unashikia hapa, kwa sababu yeye alikuwa anabadilisha ndege yake Amsterdam. So nikamwambia ile ndege inayopanda kutoka Tanzania mpaka Amsterdam pale, alafu pale mshuke mbadilishe uchukue ndege ya kwenda Poland. Ukiingia kwenye ile ndege jaribu kuangalia vizuri wale wa Afrika wale mle, umeona? Kwa hiyo vile mnashuka tu unamuwai mmoja, unamwambia naomba unisaidie kunionyesha wapi naweza nika hii gate number ni ipi hapa Amsterdam niweze kuchukua ndege ya kwenda Poland. Umeona? Ili uende moja kwa moja kwenye gate moja kwa moja la akuonyeshe la kwenda Poland. Basi kweli. Na mbaya zaidi mimi nilikuwa nimesafiri, nilikuwa nje ya Ulaya. Yaani sikuwa hata ndani, nilikuwa nje ya Ulaya kabisa. Mwezi wa 4 nilisafiri. So nikawa nimejitahidi kumuelesha vizuri kila kitu, kwa sababu kama lolote lingetokea, tatizo lolote lingetokea, nisingeweza kwenda kumfuata, labda nimsaidie chochote, nisingeweza. Sio siku ya safari ikafika ile asubuhi, nikaongea naye. Mimi nilikuwa busy nafua, hiyo nchi ndio kuwepo. Nilikuwa nipo nje nafua, nafanya haraka haraka na appointment mengine, lakini kila wakati nikawa namtumia Saidi message, yuko wapi? Sababu nilikuwa najua muda fulani anashuka Amsterdam, muda fulani anatakiwa achukue ndege Amsterdam ya kwenda Poland, nilikuwa nafahamu. Kwa hiyo nikawa naangalia muda na vipi wewe umeshafika hiyo sehemu ya kubadilisha? Nimefika bila matatizo yote, dada, nishapajua sehemu geti la kusubiria basi. Haya mwenzangu, Saidi kafika pale, kaka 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 kaka. Sasa mimi naangalia muda. Muda mbona kama unakaribia ndege nitakiwa iondoke saa hizi pale Amsterdam ende Poland, alafu huyu ananiambia bado yuko pale pale. Nikamuuliza Saidi, hebu angalia foleni inaenda au iende? Anambia da, foleni kubwa kweli. Nikamwambia okay, kama foleni kubwa acha tusubiri. Nasubiria nikabakia kama dakika 10 hivi, ya kama dakika 10 au 15. Ndege sasa iondoka. Nikamwambia Saidi, vipi? Watu washaanza kuingia bado dada, watu hawajaanza kuingia, bado tuko kwenye foleni. Nikamwambia wewe, yaani kama vile macho yake, wewe kwani upo gate namba ngapi? Akamwambia mimi nipo gate namba, kama sikosei, mfano natolea. Akamwambia nipo gate namba 9. Nikamwambia gate namba 9, akaniambia eh ndio. Na kwenye tiketi yako umeandika, yaani kama si Mungu aliniambia hebu muulize vizuri. Na kwenye tiketi yako umeandika gate namba ngapi? Akamwambia kwenye tiketi yangu umeandika gate namba 7. Nikamwambia he? We, uko na gate namba 9 na tiketi inaonyesha namba 7. Kwa nini uko na gate namba 9? Akamwambia yeye kwa sababu huyo mtu nilikuwa nimemuuliza ameniambia hapa ndio ndege za Poland zinaenda. Nikamwambia are you serious? Yaani tiketi yako ulionayo imeandikwa kabisa tiketi namba gate namba 7. Alafu wewe unaenda namba 9. Nikamwambia hebu Saidi, hebu toka hapo ulipo haraka, yani toka haraka sana. Nenda katafute gate namba 7 ambayo imeandikwa kwenye tiketi. Yaani kwenye tiketi yako ndio pale juu namba zinafanana, ndio uende hapo. Akaniambia hey, dada kweli eh? Nimepotea eh? Eti eh? Yaani na yeye kashachanganyikiwa. Basi Saidi haraka haraka nakwambia mimi ni yani hapa sasa nilishachanganyikiwa. Sababu na mimi nasubiriwa hapo ni malize shughuli zangu niende kwenye appointment, lakini imebidi nisimame, maana nilikuwa nafua, kwa naongea kwa nguvu mpaka watu wananiangalia, ule dada chizi ni yani nishachanganyikiwa. Wewe Saidi wewe vipi? Eh? Saidi nakwambia anakimbia, anamsikia kwenye simu, anakimbia anaambia, sasa Kiingereza ndo mtihani. Hello, hello, you speak English? You speak English? Yule mtu akimwambia, talk to my sister, talk to Saidi, video yako hii naifanya ili uikumbuke siku zote. Yeah, na mimi pia niweze kukumbuka. It's very funny but it's good now. It's so good. Yeah, but I talk to my sister, talk to my sister. Yaani angempata tu mtu anabambikia mimi, ongea na dada yangu, ongea na dada yangu basi. Hello, huyu anaenda Poland, Naomba mumsaidie kumuonyesha gate namba 7. Basi wakamchukua haraka haraka mbali, unajua ma airport ya makubwa, unaona. Ni mbali sana ilipo. Saidi akaanza kukimbia, mimi nipo kwenye simu bado hajafika. Ya, kwa sababu muda ulikuwa kama dakika 10 hivi nafikiri. Saidi anakimbia nakwambia dakika 9, dakika 7, dakika 5, na unajua kikawaida inakuwa na muda ambao unatakiwa mwisho wa kuripoti. Sio ule muda ulioandikwa pale. Ule muda unakuwa umeandikwa, lakini kuna muda mwisho wa kuripoti. Naona, alafu kuna muda ndio ndege inaondoka.
Basi mimi nishachanganyikiwa, sema huyu yani leo anaachwa, yani Saidi anaachwa, Amsterdam anaachwa. Si ndio? Mimi nakimbia naangalia dakika 4, dakika 3, dada huyo huko bado yuko kwenye simu. Basi unajua kuna internet kwenye airport. Dada, nipo kwenye lift napanda mbali kweli, kumbe yani tofauti kabisa na mimi nilipokuwa. Nikamwambia sasa we kwa nini uende kule, ulikuwa na muda mwingi wa kubadilisha ndege? Kwa nini uende sehemu ambayo imeandikwa gate namba tofauti? Jamani, nawadisia hili hata kama kuna mtu anasafiri, na sio tu ambaye atapitia kwetu agency na ni hapana, hata watu wengine tu kawaida, kwa sababu mambo ya kubadilisha, hata mimi nimesafiri mwezi wa 4, kubadilisha ndege ni very complicated kupata yani, lakini muhimu ndio kama navyosema, jaribu kutafuta namba iliyoandikwa pale juu. Kama huwezi uliza hata mara 50, uliza uliza. Mimi nilitumia ndege ya Turkey, Istanbul airport ya Istanbul ndio tulipitia. So yani ni kubwa, kwa wale ambao mmetumia nani ya Istanbul mnaifahamu ni kubwa, lakini zote kubwa nafikiri hata Doha na yenyewe ni kubwa sana. Doha airport nimeshapitia, Istanbul na ndio nimepitia mwezi wa 4 nimetumia. Ni kubwa sana, yani unaweza ukasema he, au ukiamua kujishetua unaweza ukakaa tu popote, lakini sasa huwezi kwenda, umeona, sababu ndege huwezi kuipata. Yani kuna sehemu unaenda unaweza kutumia hata dakika 15 unaitafuta tu geti lako liko wapi la ndege yako. So guys, mwe makini sana wale ambao mnasafiri kwa mara ya kwanza au
Fanya hivi, fanya hivi, Mafranjo. Akaniambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Mwisho wa siku nikafanikiwa kubadilisha ndege fresh, nikaingia kwenye ndege ambayo kutoka Amsterdam kuja mpaka Warsaw. Kufika Warsaw ya wakanipokea Warsaw, nikapanda zangu train nikaja mpaka Poznan. Kufika Poznan nilikaa siku 2 nakumbuka. Siku ya tatu ndo nikaelekea kwenye kampuni yangu ambayo tuifanyia kazi, na baada ya hapo nikasaini contract and then nikaanza kazi mpaka sasa hivi na muda mrefu tu niko hapa, na kama miezi 3 sijui naelekea 4 sasa hivi niko hapa nafanya kazi fresh, nashukuru Mungu, maisha yanaenda and na furaha pia kwa sababu ni sehemu ya ndoto zangu. Long time nilikuwa nawaza nitafikaje mbele, nitafikaje Ulaya na nini, lakini nashukuru Mungu sasa hivi nishafika Ulaya na maisha yanaenda. Na Kiingereza nilikuwa yaani Kiingereza changu kiko chini sana, yaani kiwango changu cha kuongea Kiingereza kipo chini. So nakumbuka my sister baada ya kunifanyia booking ya I mean visa interview in embassy in Dar es Salaam, watu wa embassy waka reply kwamba tarehe 7 mwezi wa 3 ndio natakiwa niende nikafanye interview pale. So sister aliniambia acha kufanya kila kitu, concentrate na hii issue kwa sababu hii ndio ndoto yako, umetumia muda mwingi na nini. Nikaona poa. Kwa nilichokifanya nikatafuta center kwa ajili ya kuenda kusoma English course na nini, na nilisoma pale, japokuwa muda ulikuwa mchache, sikuelewa kivile, ila pia sister alikuwa ananipigia simu kila siku ananiblush, bwana, maswali yatakuwa 1 2 3 4, so unaweza kaongea hivi, akawa ananifanyia interview kwenye simu, atanipigia video call na nini. So Kiingereza kama nilivyosema kilikuwa kiko chini, lakini kwa sababu aliniblush, na nashukuru pia hata ubalozi wa Poland hawakuniuliza maswali mengi, kwa haikuwa changamoto kubwa sana. Maswali ambayo waliniuliza niliweza kujibu vizuri na mwisho wa siku nikapata visa. Mzee, kwanza nianzie kwenye hali ya hewa. Unajua mimi nimefika huku ilikuwa mwezi wa 4. Mwezi wa 4 ni kuna tuseme ni winter time, summer bado vizuri. Kuko kuna baridi. Baridi fulani hivi bwana, unajua ukiwa watu wanaofanya kazi maofisini wanaelewa, ukiwa ofisini ukiwa umewasha AC, kuna upepo fulani vile, yaani upepo wa AC una kama yaani kama si nielezeje, yani ile pwa, unajua unapomwagika. Sasa ndo baridi ya Ulaya iko hivyo. Nilipofika zangu ya poti ya Warsaw, kusubiri mabegi na nini, nikachukua begi zangu nikatoka nje. Nilipotoka nje nikakutana na hiyo hali ya upepo umenipokea. Nikashangaa, nikasema vipi? Akaniambia ulikuwa ndani kuna jamaa fulani hivi Mnyarwanda yule, nafikiri ya Mnyarwanda, aliniambia tulipokuwa ndani wakuwa wameweka zile sijui nizite heater, sijui ni AC ambazo zinatoa joto. Kwa hiyo huku hii ndo hali ya hewa ya nje. Ilikuwa baridi kali hatari, ilikuwa baridi hatari. Na mdogo wake na mafranjo anaitwa Mesha aliniambia kabisa kwamba huku kuna baridi, kwa make sure unakuja na koti. Nilinunua vikoti koti vyangu vya Dar es Salaam nini, bado havikufanyaje, Havikuweza kuhimili ile hali ya hewa ya huku. So nilipambana nayo hivyo hivyo mpaka nikaingia kwenye taxi kutoka pale airport mpaka kwenye train station, nikapanda train ya nikaelekea nyumbani kwa mtu ambaye alinipokea na kunipeleka kwenye sehemu yangu ya kazi. Na kuhusu kazi obvious, kwa sababu ni kazi za factory, obvious is not easy, ina ugumu kiasi, siwezi kusema rahisi, itakuwa siko sawa, ina ugumu kiasi. So kwa sababu nimetoka mbali, Africa to Ulaya, nimekuja ku fight life, hata kama ni gumu kiasi gani, afu kiangalia mimi ni mwanaume, lazima nifanyaje, nipambane tu. So kuhusu kazi sio rahisi, sio ngumu. Yeah, na maisha ni mazuri, maisha ni mazuri, maisha ni mazuri. Kwenye upande wa maisha, maisha ni mazuri kwa sababu hamna kitu ambacho kina miss kwenye life langu yani. Naona yani hamna, yani nikisema hivyo nafikiri eleweka, yani kwamba nikitaka kufanya hichi nafanya, nikitaka kufanya hichi nafanya. Kwa kuhusu vitu vidogo vidogo vyote kwangu so case tena. So kama nilivyokuwa na Dar es Salaam, unajua unaweza ukakaa ukawa unatamani kununua sijui kitu gani labda, alafu unaona da ile yenyewe natakiwa nilipe umeme au nilipe kodi, sijui nifanyaje. Sasa huku hilo swala halipo, vitu vyote naweza kuprovide mwenyewe. Na ukiangalia ndo kwanza na muda mchache tu. So na mwanzoni kabisa vyakula nilipokuwa nakula nakumbuka haikuchukua muda mrefu, nafikiri ilikuwa kama siku, I mean one week nilikuwa nakula sana mikate maziwa, mikate maziwa. Lakini kuna jamaa fulani, ni jamaa anatoka Uganda, alikuwa ananienda kunionyesha sehemu za vyakula vya Kiafrika. Tunakuwa naenda na buy vyakula huko, naenda na buy unga. Yes, unga upo, unga upo. Tunanunua unga kutoka Colombia huko, unga wa mahindi kabisa nini fresh, napika ugali, mchele upo, viazi, vyakula vyote vya Kiafrika. Yaani kuhusu vyakula ni wewe mwenyewe unavyotaka, unataka uleje au sio? Kwa sababu supermarket zipo kubwa, na kwenye supermarket unaweza ukachagua chochote unachotaka ukanunua. Unaweza ukanunua nyama, unaweza ukanunua sijui nini nini nini, mpaka pilipili. Nilishangaa hadi ndimu, rafiki yangu. Na siku moja nimeenda supermarket kubuy vyakula, nikaona ndimu, so nikafurahi. Ya machungwa na nini, kila kitu kipo, yani kila kitu kipo kuhusu vyakula, hamna tatizo kabisa in Poland. Na maisha, kwa sababu unajua tukiongea kuhusu gharama ya maisha, ili gharama za maisha ziwe kubwa, manake pesa unayoipata haitoshi au ndogo. Ndio neno gharama za maisha linakuja hapo kwamba gharama za maisha ni kubwa, inatokana na kipato chako. Sasa in Poland hela unayoipata ni nzuri, so kwangu mimi naona, yani mfano labda napata siku, I mean tufanye napata siku shilingi 80,000 kwa hela ya Tanzania, siku shilingi 80,000, alafu nakula vyakula vya shilingi 15,000 kwa siku au shilingi 20,000. So kwa mimi naona yani gharama za maisha ziko chini, naweza nikasema hivyo, ziko chini, ziko chini. Mwanzoni nilipokuwa nimefika, nakumbuka mwezi wa kwanza ule, si ndio ilikuwa ugeni au sijui ilikuwa nini, nilikuwa na hali fulani ya kumisimisi home, kupakumbuka home, kuwakumbuka marafiki. Alafu unajua lifestyle ya Europe na Africa tofauti. Ni Africa watu tumezoea ukiamka asubuhi unaenda kijiweni, kama sisi vijana tunaenda kijiweni, tunakutana pale tunapiga piga story. Okay, ukiamka asubuhi unaenda kufungua ofisi yako kama una ofisi, lakini baada ya kufungua utaenda kukaa maskani, mtapiga story, mtaongea hichi, mtaongea kile. Lakini mzee Ulaya hamna hicho kitu. Asubuhi ukiamka unaangalia time yako ya kazi, ratiba kama ni saa ngapi, kwanza ni kukaa ndani, yani hamna ile mambo ya kukaa vijiweni sijui nini, hivyo vitu havipo. Kwa hiyo kama una kazi utakaa ndani, utaangalia TV, utachat na familia yako, rafiki zako na nini. Yeah. Kwa hiyo kwa sababu hiyo basi nafikiri ndio ilinifanya nikapamisi home kwa muda mchache, nafikiri mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu ndio nilikuwa na hiyo hali ya kumisimisi home na nini. Lakini sasa hivi no, kupamisi Kinondoni bado, yani bado hiyo hali imeondoka kabisa. Sasa hivi ninachopigania ni make hela tu, ni make hela, nifikie dream zangu ambazo niko naziota kila siku, mwisho wa siku niweze kumsaidia mama yangu, nisaidie marafiki. Yeah, na niishi maisha ambayo nilikuwa nayaota kila siku. So kuhusu kupamisi home kwa sasa sijapamisi kabisa.